Nimeangalia mimi kwenye YouTube. Nikaangalia amefariki mtani wangu, spika mstaafu ndugu Job Yustino Ndugai, ambaye mimi alikuwa rafiki yangu na napokaa nyumbani kwangu Salasala ni jirani yangu. Jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha sana. Lakini kilichonishangaza mimi ni kuona watu kwenye YouTube wanaandamana, wanashangilia kifo cha mtu. Watu wameumia kiasi kwamba kiongozi anapopata matatizo watu wanafurahia matatizo yake. Na kwamba kama wanafurahia matatizo yake, je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza. Nikashangaa. Hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu wa wilaya ya Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia kifo cha spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote, ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki. Watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rais haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu wa kukipangusa machozi.